Hali gani mtazamaji wa Global TV? Mimi ni mwandishi msomi Korumba na Skole Baba. Unaweza kunifollow Instagram kwa jina hilo la Korumba Le Baba. Sasa nyuma yangu ni kituo cha polisi cha Murieti, kwa Arusha inafahamika kama kanda maalum ya kipolisi. Leo hii ikiwa ni tarehe 10 ya mwezi wa 8 mwaka 2021, ilizuka taharuki ya watu kukusanyika eneo hili wakidai kwamba wanataka kumuona mtuhumiwa au mhalifu ambaye inasadikika amekamatwa na jeshi la polisi baada ya vijana wa sungusungu kuhusika katika zoezi hilo la kumkamata. Na mtuhumiwa mwenyewe ni yule ambaye tulikwisha kuripotia siku kadhaa zilizopita habari yake ya kwamba anawabaka kina mama huku akiwa amejipaka mafuta mwili mzima kiasi kwamba wakitaka kumshika anakuwa anateleza, hivyo wao wakambatiza jina la Teleza. Sasa leo hii wapo hapa kituoni kutaka kufahamu kama kweli ndiye yeye wamuone.
Jina naitwa Dominic Sergei Kigugo, ni mwenyekiti wa mtaa wa Murieti. Wananchi leo wamefika hapa kituoni kwa kusadikika kwamba Teleza amekamatwa kwa siku ya leo kwenye muda saa 10 ya usiku. Na alivyokamatwa yuko hapa ndani kituoni, alikuwa amevaa maxi na ni mtu mmoja mweupe mwenye kipara, ni mpana, lakini hapa ni kituo cha polisi. Ninawaomba wananchi wenzangu tuheshimu kituo chetu hapa, tusije tukavuruge, tutawanyike, tuendeni nyumbani. Maswala ya kumuona mtu ni ngumu.
Lakini niteleza kweli au ni nani?
Inasadikika ni yeye kwa sababu ana mafuta, ana kifimbo chenye ushanga na kweli haonekani muda huu.
Na wanasema alikamatwa maeneo gani, alikuwa akifanya nini?
Alikuwa amekamatwa maeneo ya pale kwa Balozi Nuhu Mshiwa, bomba la Ngushwai.
Wanasema yuko uchi wa mnyama.
Yuko uchi wa mnyama.
Ni kweli?
Ni kweli.
Wakati anakamatwa ulikuwepo au umeambiwa na nani?
Viongozi ambao walikuwa wapo pale, mabalozi wangu Nuhu alikuwepo. Naombeni mtawanyike sasa.
Mtuangalie na uongozi utuangalie, kwa sababu kama Teleza amekamatwa na hatutaki tumuone, na bado sisi tunalala nje ya nyumbani tunaogopa Teleza, na hii serikali ishike. Na diwani alisema kwamba hana uhakika kwamba Teleza amefanya kitu. Teleza anatutesa. Serikali muangalie hili, tunapakata watoto wetu. Tunaomba hili serikali muangalie, na waandishi wa habari msichukulie hichi kitu kirahisi. Hatufungi jicho na watoto wetu wa kike, tunaumia sana. Tunaomba sana hii kauli ya diwani kusema kwamba hana uhakika sio kweli. Tunaomba mtusaidie na mkuu wa kituo asikie, na Mama Samia popote uliposikia hili. Kwa kaka, hata siku moja wamama huwa ni wamama tu.
Hawezi kusema.
Mama yote hawezi mwambia mtoto wake amebakwa au amwambie jirani amebakwa.
Na akimwambia mume wake si anakimbia.
Hakuna mama anaweza kufungua mwili wake amwonyeshe mtu amebakwa. Lakini tunaomba mwenyekiti, diwani na uongozi wowote waelewe, mtu anaposema amebakwa, hakuna mwanamke anayesingizia amebakwa, wala hakuna mzazi anayeona mtoto wake amebakwa akalivumilia hili kwamba mtoto anabakwa. Hicho kitu kama hakitaka kiwezekane. Kwa tunaomba serikali liangalie hili. Hatulali ndani kwetu kwa sababu ya ubakaji, na kitu tunachofanyia ni kitendo cha kikatili, na watoto wetu wanabakwa tukishuhudia. Mzazi kama hawezi kuona mtoto anabakwa avumilie. Tunaomba na tunaomba ikiwezekana hata Mama Samia rais aelewe hili. Kilio cha wanawake ni kilio kichungu sana. Tunaomba na hata hii kukamatwa ni kwa sababu ya maombi yetu na vilio vya wamama. Hakuna kitu kibaya kama machozi ya wanawake. Tunaomba sana sana sana. Kwa hiyo hata tunapoambiwa tuondoke polisi, hakuna mwenye nguvu ya kutoka hapa polisi. Wao watutoe na mabomu, watufanyaje? Tutabaki kuomba Teleza atolewe nje.
Sisi wanawake tunateseka, hatuna amani.
Tunateseka jamani, waandishi wa habari tunaomba hili. Hata tukibakwa wamama hatuwezi kufungua miili yetu tukaonekana tumebakwa. Ni aibu, tutadhalilishwa. Hakuna mwanamke anayebakwa afungue mwili aseme amebakwa hata siku moja. Lakini tukiongea, serikali mtusikilize na mtuone. Tunabakwa na watoto wetu wanabakwa.
Tunaishi kwa shida.
Tunateseka sana, hatujawahi kufunga jicho tangu Teleza ameingia kwenye nchi. Hata siku moja, hata siku moja.
Jamani, msaidieni wanawake, wasaidieni. Wanateseka na watoto.
Serikali tuangalie sisi na watoto wetu. Hata siku moja hatukuwahi kuvumilia.
Waandishi wa habari, wanawake hatuna amani wanawake.
Nyumbani tuna amani gani?
Wakimwachia tuna amani gani sisi? Tuna amani gani?
Wanamwachia.
Tuna amani gani?
Jamani, tusaidie.
Na hapa inaposadika ataachiwa.
Tunamtaka.
Tumpige visu sisi wenyewe jamani.
Tunamtaka sisi tumuone kabisa, tumechoka. Tumuone Teleza.
Tumuone.
Tumuone na pia kwa nini wanatukataza na wakati tunamjua?
Kazi haziendi hivyo, kazi hazifanyiki hivyo. Nyie nendeni mkafanye kazi.
Sawa, tunaenda.
Nasikia?
Tunaenda, lakini
Nyie nendeni sasa mkafanye kazi.
msimwachie.
Sasa kama mna uhakika yuko hapa, sasa ataachiwa kwa sababu gani?
Msimwachie.
Haya basi nendeni. Nyie nendeni mkafanye kazi sasa.
Shida sisi wanawake unajua ndio tunabakwa, ndio maana
Sasa si mmeshapata uhakika yuko, kama yuko hapa. Sasa nyinyi mnataka nini?
Akishaachiwa mtaani tumjue. Maana anaweza akaachiwa akarudi mtaani. Hapa ni polisi tu, anaweza akaachiwa akarudi mtaani.
Sawa, haya nyinyi
Na tutamjua kwamba huyu mtu yuko vipi, hata akiwa kwenye makundi yetu ya tutamjua yuko vipi. Watu nabakwa, nyinyi wanalala mnakaa vituoni huko. Tukishamjua kwenye vikao, tunajua huyu hapa tuko naye. Lakini sasa hivi tulikuwa tunamjuaje? Kuja kutusumbua mpaka saa 4 za usiku tunatembea kama jana mpaka saa 6. Ulinzi.
Tumepata nafasi pia kuongea na kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Arusha, Kamanda Justin Masejo, ambaye yeye naye alikuwa na haya ya kueleza.
Okay.
Kwa sababu tuliona tu kwenye vyombo vya habari ilikuwa imetoka wakati wakiwa wanafanya mikutano, sijui mikutano ya vikundi vyake. Kuna mtu mmoja alisema amesikia taarifa hizo. Sasa kwa kusikia na kwa sababu tukio halijakuwa reported kwetu, lakini kwa sababu tumesikia kwenye mitandao na ni sehemu ya taarifa pia, kwa hiyo timu ilikuwa inafuatilia kujua undani wa hizo taarifa. Sasa inawezekana wameendelea na operation mbalimbali za wahalifu na wahalifu wa kawaida na wahalifu wengine, lakini sijapata taarifa kwamba kuna mtu wa jina hilo amekamatwa.
Lakini wananchi wako hapa wakidai kwamba ameshakamatwa.
Kuna vitu vingi katika taarifa, ndio maana tunakuwa makini.
Okay.
Mtu hapo unajua anaweza akakamatwa hata na kosa lingine. Sasa kama jamii imeshaaminishwa kuna kitu cha namna hiyo, unaweza kuta wakaamini jambo ambalo walipo na
Okay.
Sasa kamanda, watu wanaacha kufanya shughuli zao hapa, wamejazana kweli kweli, mnawasaidiaje ili waamini si kile ambacho wanakiamini wao ili waendelee na majukumu yao?
Basi kupitia kwa chombo kama cha kwako ambacho kinasikika maeneo mengi, pia tuwathibitishie tu kwamba kama kuna ukamataji wote unafanyika ni utekelezaji wa kawaida. Lakini kama taarifa kamili basi itatolewa kupitia kwenye vyombo vyenu ambavyo tunatumia kwenye chombo chako, tutaitoa hiyo taarifa. Kwa hiyo wenyewe na ndio ningeshauri waendelee na shughuli zao, taarifa ikipatikana basi itatoka tu kwenye chombo chako pia.
Kutokea hapa katika kituo hiki cha polisi kidogo Murieti, mimi naitwa Korumba underscore Babas, mwandishi msomi. Instagram natumia pia jina la Korumba Le Babas. Unaweza kunifollow kwa update na taarifa mbalimbali.